Jamii ya Wakikuyu katika kaunti Isiolo imejitokeza na kuweza kuomba kuwepo na maelewano kati ya seneta wa gatuzi la Isiolo Fatuma Dullo na gavana Abdi Guyo, watu kutoka jamii hiyo wakimtetea gavana Abdi Guyo.
Makosa. Dullo, kwanza wewe kama kwa jamii ya Wakikuyu, wakati uliguza mambo ya kupatiwa title ati unaizuia, kama kuna kitu inaua Wakikuyu ni hiyo. Wakikuyu ni watu wako werevu na wanajuanga wakiwa na ardhi wanataka kuwa na karatasi yake. Hapo ulifanya makosa. Guyo naye ulifanya makosa ukatukana mama. Sameaneni, wachaneni na hiyo maneno. Sisi tunawasihi kama wananchi wa Isiolo, mutusikize, muache pukurupaka ile mko naye, mtufanyie kazi kulingana na vile sisi tuliwapatia kura.
Akaongea neno na akaomba msamaha, watu wameinuka na wakakuwa juu yake. Mbona hatukusikiza hata hiyo msamaha ambayo aliomba? Kwa sababu mtu akiomba msamaha anafaa kusamehewa. Hakuna yule ambaye ako safi mbele ya anybody.
Nikiwa mama, hakuna mtu hawezi kosea, na tungetaka kujua who is perfect, a man is to err. Kwa hivyo Dullo si kitu kidogo unaanza maneno. Kwa nini hamtetei gavana? Ye gavana ameshorwa huku, amepigwa huku, anaambiwa hivi, ametulia, amevumilia. Wakati alivumilia akafinywa sana, akaongea, ndio maana nyote mumeamka. Lakini tutasema hata sisi mama tumeona gavana vyenye ametusaidia. Nyinyi wa mama mnatokezea washashe kusema ati gavana Guyo ametukana wamama, sijui amefanya. Gavana Guyo, angalieni vyenye amesaidia wamama. Wamama wa chini wameinuka, ametufanyia harambee, tumepata pesa. Watu wa biashara boga, sukuma, sisi mama mboga tumesaidika, na tunataka watoto wetu wasaidike. Haswa sisi tunaomba hata wewe Dullo, nenda ukaombe msamaha. Sama sisi tulikusamee, tunaomba hata wewe ukaombe Guyo msamaha, kwa sababu yote ndio ulianza. Mimi kama mama nilikuwa naona ni vibaya sana Fatuma Dullo kufanya hii mobilization yote ya ili watu kukuja kufunga kazi, kufanya watu wafunge kazi.
Gavana Kuti alipitia changamoto kama hii hii tu. Akienda kila mahali alikuwa anapatana na barua, anapatana na senator, anapatana sijui na nini. Hakuna maendeleo tuliweza kupata. Wakati huu sisi tunadai maendeleo. So Senator Dullo apunguze mwendo, atupatie gavana nafasi atuweze kutupatia maendeleo. Hakuna kitu ingine sisi tunadai. Na hii maneno ya senator kuwa kila wakati ana witch hunt governor mpaka anaenda kutafuta sympathy huko juu. Hata hao wenye wanaandika barua wajue kwamba governor hawezi kuwa anaongea hivyo kama hajaumwa. Sisi husema mtu nyoka hukuuma wakati umeichokoza. Hapa pia yeye si msafi kama pamba, hata yeye amekosea. Hata yeye ombe msamaha Gavana Guyo, na Gavana Guyo yeye alishaomba msamaha, wasameheane tuende mbele.
Akaletwa na Guyo, Guyo akamshika mkono, akatuambia tafadhalini, wacheni tushike mama, yeye ndiye anajua Isiolo atatusaidia. Saa hii atusaidii, ni kutupiga anatupiga. Wakati dume mbili zinapigana, nyasi huumia, na nyasi ndio sisi wananchi. Na sasa ndio tunaomba Fatuma Dullo aachane na gavana wetu Laodia, tuashi Kayole. Gavana tunasimama na yeye hapa kwa mpapa mpaka tufanyiwe maendeleo na tupate haki yetu. Kama sisi wanabiashara tunaona abatua iko karibu kuisha, imebakisha 1% ndio wafanyikazi wote waigize huko, watu wote wa Isiolo wapewe kazi na gavana. Kweli tutapewa kazi maneno ikianza hivi?
Agia aje? Sababu wakati our governor amechukua hii miradi yetu ya wana youth, ametaka sisi kama wana youth kutupatia kazi, ndio unapata senator amekimbia huko Senate kusema ati watu wamepewa kazi wengi. Sasa sisi kama wana youth tunaumia sana. Tungependa kuuliza Mama Fatuma, ni nini haswa sisi kama wana youth ametupangia kwa hiyo 13 years? Sisi kama wana youth hakuna kitu tumepata. Tungetaka kumwomba Mama Fatuma Dullo atupangie, sisi kama wana youth tumeumia sana, hakuna kitu tumepata kwa hii serikali ya Gavana Guyo. Na shida si Gavana Guyo. Wakati Gavana Guyo amekuja kupangia wana youth, kukuja kuwapatia kazi katika hii kaunti yetu ya Isiolo, mama yetu Dullo anakimbia huko senator, anasema tunapewa kazi watu wengi.
Hizo kaunti hatujaona seneta yoyote akiwa na machungu na gavana wake kama vile tunaona seneta wetu akifanya hapa hivi Isiolo. Juzi tumeona anawabembeleza, anawasihi mkuje Isiolo ili muweze kufanya kenye yeye anataka. Tafadhali ninawaomba honorable senators, tunajua kuna magavana wengi Mmewasummon mara hata 20 na hata hawajaapia, lakini hakuna yule tumesikia Kenya mzima mkisema ashikwe.